Asante kwa kibali chako ambacho umenipa siku hii ya leo, majira haya na wakati huu. Namhitaji Roho yako Mtakatifu, nahitaji madhabahu ya PMIC Mamre, namhitaji roho ya mama yangu Nabii Esther ndani yangu, inifunulie zaidi nguvu zako, neema ya kinabii, maongozi ya kinabii. Roho yako Mtakatifu yanifunulie zaidi ile ambayo umekusudia lifanyike siku hii ya leo. Watoto wako tuhudumiwe kupitia madhabahu hii ya PMIC, na wale wanaotufuatilia, Bwana, neema yako ya madhabahu ya PMIC wahudumie pia, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nitumie nikiwa chombo tu, ili watu hawa wahudumiwe na wafunuliwe zaidi kwa utukufu wako. Katika Yesu Kristo nimeomba na kuamini, na kila mmoja aseme amen.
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 Kipekee napenda kutumia fursa hii kumshukuru mama yangu Nabii Esther pale alipo kwa kunipa nafasi tena siku hii ya leo kusimama katika madhabahu hii takatifu kuhudumia watu wa Mungu. Na shauku yangu nihudumiwe mimi na wewe pia uhudumiwe, ili Mungu wa mamangu Nabii Esther apokee utukufu. Daddy George, pale ulipo, I salute you my dad and I respect you. Mungu wa mamangu Nabii Esther akutunze. Ninawapenda. Shalom.
Amen.
Amen. Unaweza kuketi kwenye kiti chako pale ulipo na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Huyo anayeongea mbele yako, kwa wale wanaotufuatilia, San Juan Joshua Ngoi. Na majira haya ninayo maelekezo kuhusiana na ibada inayofanyika siku ya Jumapili.
Amen.
Na nitafanya taratibu sana ili nipate kueleweka, ili siku ya Jumapili tuone watu wakihudumiwa pale mama yangu Nabii Esther atakaposimama. Shika daftari lako ama diary, na nitakupa mwongozo huu, na ninaomba unifungulie kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi sura ya 14, utanisomea mstari wa 5 na wa 6. Waamuzi sura ya 14 mstari wa 5 tutaanza, tutasoma na wa 6, baadaye nitaruka nitaenda mstari wa 19.
Amen.
Amen.
Oh yes.
Ndipo Samson na baba yake na mama yake wakatelemkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna. Na tazama, mwana simba akamgurumia. Mstari wa 6, Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi, wala hakuwa na kitu chochote mikononi mwake. Lakini hakumwambia baba yake na mama yake aliyoyafanya. Mungu alibariki neno lake.
Amen.
Na somo langu la leo linasema mtu wa Roho Mtakatifu.
Oh yes.
Mtu wa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu. Amen.
Na niseme ya kwamba hii ni habari ya Samson. Tumekuwa si historia ambayo ama simulizi tunaloliambiwa ama tunalofundishwa mara kwa mara, na si mara ya kwanza kusikia, lakini yamkini leo ukasikia ikawa tofauti na vile ambavyo tumezoea kusikia. Kwa sababu tuko kwenye madhabahu ya kinabii.
Amen.
Nikafanya mchanganuo kadi ya Roho Mtakatifu atakavyonielekeza.
Amen.
Na nianze kwanza, nini maana ya Roho Mtakatifu? Maana ndiyo somo letu hili la leo, na tukiwa tunaendelea kwenye wiki ya mtembeo wa nguvu za Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu ni mtu na ni utatu ndani ya Utatu Mtakatifu. Ni mtu wa tatu, ambapo tuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Oh yes.
Kwa nini tunasema ni mtu? Na ukisoma kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa kwanza kuendelea mpaka mstari wa tatu, Biblia inasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, ama majadiliano. Majadiliano. Ni wazi Mungu alijadiliana na mtu wa tatu ambaye ni Roho Mtakatifu. Sawa sawa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu si kitu wala si malaika. Tunarudi kusema ni mtu kwa sababu alikuwa ana wazo. Usipokuwa na wazo, wewe si mtu timamu, ama akili yako haifanyi kazi vizuri.
Oh yes.
Kuwa na idea ni kwamba mtu yuko sawa na huyo mtu yuko timamu. Kwa hiyo wakasema na tufanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu, aende akatawale samaki baharini na vitu vingine vinavyofanana na hivyo, na akawekewa mamlaka. Lakini walishauriana, Mungu akasema na tufanye mtu.
Amen.
Sawa sawa. Kwa ni wazi Roho Mtakatifu ni mtu wa tatu kati ya Utatu Mtakatifu wa Mungu. Na nikulete hii, pasipo Roho Mtakatifu ama nguvu za Mungu kwa mtu, ni wazi basi wewe ni mtu ambaye Roho Mtakatifu yuko ndani yako.
Yes.
Na kwa nini yuko ndani yako? Ulipewa mamlaka kwanza ya kutawala na ya kumiliki vitu vyote ambavyo unapaswa wewe kuvitawala na kuvimiliki.
Amen.
Malaika hana roho na malaika si mtu. Ndio maana sisi tunatumikisha malaika. Malaika yeye yupo tu kufanyia kazi zile ambazo tutatuma malaika afanye. Malaika yeye hana roho, kwa sababu malaika kile ambacho utakituma yeye atafanya, kwa sababu wewe una mamlaka na roho wa Utatu Mtakatifu yupo ndani yako. Sawa sawa.
Amen.
Malaika yeye hana umbo, sivyo? Anajitokeza tu kwa mfano wa, atatokea kama nabii, atatokea. Ndio maana unasema niliona malaika alitokea mfano wa mtu. Sawa sawa.
Amen.
Na kwa nini iko hivi? Kwa nini tulipoteza mamlaka ya utawala na urithi? Kwa sababu tulipoteza Roho Mtakatifu na Utatu Mtakatifu kwenye maisha yetu, ndani yetu. Ndio maana unakuta leo mtu haoni shida kumtungia mtu skendo ambayo si ya kwake. Mimi nikitoka hapa nimfuate Mama Diana nikamweleze habari za Mama Katibu na si za kweli, ni wazi mimi sina Roho Mtakatifu, wala hakuna yeyote inayenishuhudia mimi kitu unachokifanya hichi si sahihi, lakini ninaona ni sahihi kwa sababu Roho Mtakatifu hayuko ndani yangu. Mkae mama zangu.
Kweli. Amen. Kweli kabisa.
Na mtu hapati shida kwenda kuandika habari za uongo kuhusu nabii kwa sababu Roho Mtakatifu hayuko ndani yake. Si kwamba hana uoga, uoga anao, lakini kile kitu cha kumsukuma hichi kitu unachokifanya si sahihi, hayupo tena, amekufa, yani hafikirii wala hawazi. Baada ya mimi kukitenda hiki kinaleta madhara gani kwa huyo mtu niliyemtendea hichi kitu? Na pasipokuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, unaweza ukatabiriwa sana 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 sana, lakini baadaye unabii ukaonekana ni wa uongo, kwa sababu hakuna roho, yani mwili wako si hekalu takatifu ambalo Kristo anaweza akakaa akafanya makao na Roho Mtakatifu ndani yako. Zinaweza zikatoka prophecy kweli na ukaconfirm ni kweli, lakini prophecy ili itimie inahitaji process. Na niwaambie ukweli, tunatendewa ama hatutendewi sana siku hizi kwa sababu Roho Mtakatifu yamkini hayupo ndani yetu. Hiyo ni kweli.
Hayupo kabisa.
Ndio.
Atasimama mama hapa atafanya prophecy sana, lakini muda husika uliotolewa yamkini ukapita kabisa. Ni wewe ndio umeharibu unabii, sio madhabahu imeharibu unabii. Ni wewe kukosa utakatifu ndio kumeharibu unabii uliotoka kwenye kinywa cha nabii ama madhabahuni hapa. Jiulize, juzi mama ametoa prophecy ya nchi za Ulaya. Nchi za Ulaya ule unabii ukatimia kwa haraka sana. Si kwamba wao sijui wanamfanyia Mungu nini, hapana. Ule ukaribu ambao tumekuwa nao sisi hapa na madhabahu, basi ile neema ndo tumeichezea na tukamfukuza Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu, si madhabahuni. No, Roho Mtakatifu madhabahuni hawezi ondoka hata siku moja. Yaani wewe utamfukuza kwako na ataondoka, kwa sababu hautendi yale ambayo unapaswa kuyatenda ili akae ndani yako na akufunulie zaidi. Si shida na usione shida mtu kuja hapa siku ya kwanza akatabiriwa na akatendewa ndani ya wiki moja, na wewe una miaka 7 hapa au 3. Kwako isiwe shida. Ni kwa sababu gani? Tayari ile hofu ya Roho Mtakatifu haipo ndani yako, imeshaondoka. Kwa hiyo hii madhabahu ipo, unachukulia poa. Nabii akija hapa mimi nitamuona, mwana wa nabii yote akisimama hapa atahubiri, atatabiri na atatabiria hivi na hivi na hivi. Ile mazoea yanafika, hatimaye wewe hautatendewa, hata uwekewe miguu juu, umwagiwe na chumvi, umwagiwe na mafuta ya upako, maji ya upako umwagiwe, mtu asimame hapa juu kwenye kiti ya kukanyaje, lakini hakuna kitu kitatokea. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu hayupo tena ndani yetu.
Exactly sana.
Unaweza ukawa mwimbaji mzuri sana sana sana, unaimba, unatetemesha sauti, unaimba kizote, kinanda chote mpaka kinanyanyuliwa juu, bado unaimba, lakini unaimba hivyo ni kelele mbele za Mungu. Sifa zako, kelele hizo zote Mungu hata hazisikii. Anaona bora umalize aende amsikilize mlevi kule aliko, amtoe amlete kanisani ili amhudumie. Ila Roho Mtakatifu usipokuwa nayo, hiyo yote ni kazi bure. Ni bora ukakaa nyumbani ukafanya shughuli zingine kuliko kupoteza muda kuja kukaa ibadani muda wote, miaka yote hautendewi na unaimba, hata we mwenyewe uhisi hata kama unahudumiwa na zile nyimbo unaziimba. Mazoea. Ukiwa na Roho Mtakatifu ndani, muda wa ibada ukifika, haina haja uanze tafutwa kwenye simu, na unajua siku ya leo natakiwa nisimame nihudumu. Nini uanze pigiwa simu ya kazi gani? Na wewe unajua ni mtumishi. Roho Mtakatifu ndani yako hayupo. Yani fanya juhudi kubwa kumtafuta, kumrejeza, aanze sema na wewe basi saa 7 inatakiwa mimi niwepo kanisani, sio kwa kufosiwa wala kupigiwa simu. Hakuna Roho Mtakatifu. Ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ndani, lolote utakaloligusa litafanikiwa.
Yes.
Lolote utakalolifanya lazima litafanikiwa, kwa sababu tu Roho Mtakatifu anaishi ndani yako, si kwa jirani yako. Nirudi kwa Samson. Samson baada ya kuona simba alimrarua. Kwa sababu gani? Naomba mstari wa 6, Pastor Emmanuel. Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwana mbuzi, wala hakuwa na kitu chochote mikononi mwake, lakini hakuambia baba yake na mama yake alivyo yafanya. Sikia nikwambie, mwana simba siku hii ya leo naweza nikamtafasiri hivi basi sasa. Tabia yoyote inayokutesa wewe kwenye maisha yako ikasababisha kumuondoa Roho Mtakatifu, ni mwana simba.
Yes. Exactly.
Usipokuwa na nguvu ya kumshika na kumkatakata, kumchana yale makano yake, atakumaliza wewe kabla wewe hujammaliza.
Ndio.
Mwana simba ni yupi? Jirani yako uliyekaa yamkini ndio adui yako mkubwa sana wa kukukwaza na kukutengenezea mavitu ambayo hayana maana. Pasipokuwa na Roho Mtakatifu, jirani yako atakumaliza kabla wewe hujammaliza. Kingine kiko hivi, adui yako mwingine ama huyo mwana simba anaweza akawa ni magonjwa, inaweza ikawa ni kitu chochote ambacho Kwa nguvu zako hauwezi kukitoa kwenye maisha yako, ila unahitaji nguvu ya ziada ambayo ni Roho Mtakatifu, ama nguvu ya madhabahu ikakusaidia, ikasimama na wewe kuharibu ule uharibifu ambao ulikuwa utokee kwenye maisha yako.
Sema mwana nabii.
Tunaelewana hapo?
Amen.
Kwa hiyo hii ni iko vipi? Adui yeyote kwenye maisha yako, ukiwa na Roho Mtakatifu utamrarua kama mwanambuzi, si mwana simba tena, kama Samson alivyomrarua alipokutana naye, bila kuwa na chochote kwenye mikono yako.
Amen.
We hauna chochote mikononi mwako, lakini una Roho Mtakatifu ndani yako, ni nguvu tosha ikasababisha kupiga adui yako yoyote na kukabiliana na tatizo lolote ukalishinda, si kwa nguvu zako.
Amen. Yes.
Hata Yesu alisema, bali ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Alikuwa akitembea nao hapa na pale. Petro, Yesu alitembea juu ya maji. Petro alipanda juu, lakini hakufanikiwa kutembea, akazama. Si kwamba hakuwa na nguvu ya kutembea juu ya maji, bali hakuwa na Roho Mtakatifu ile Yesu alikuwa nayo ya kumsababisha Petro na yeye atembee juu ya maji.
Exactly.
Sikia nikwambie, mwanamke Msamaria kisimani, yeye walivyoona wanafunzi wake, wao waliita yule Yesu kuna vitu anafanya.
Preach.
Ile roho iliyosema na wao, si kwamba Roho Mtakatifu alikuwa ndani yao, hapana. Siku zote hawakuweza kumsadiki Yesu tu kwa chochote walichokifanya. Waliamini huyu hakuna, hapa kuna kitu kinaendelea. Hawakuwa na Roho Mtakatifu ndani. Ndio nakurudisha hapa. Unaweza ukatabiriwa sana, lakini kwa sababu tu ile Roho Mtakatifu ameondoka, ukachukulia hivi vitu kawaida. Unaambiwa hebu njoo na chumvi, ukaambiwa hebu njoo na mafuta, njoo na asali, njoo na sukari, sijui njoo na nini, ukachukulia hivi vitu ni kawaida. Labda yamkini nabii kuna vitu anavitaka kufanyia hivi. Ni Roho Mtakatifu hayupo ndani yako, kujiongeza hakupo, na kufanya chochote kuhusiana na madhabahu, maelekezo ya kinabii huwezi fanya kwa sababu hauna Roho Mtakatifu.
Ndiyo mwana nabii.
Yesu akaponya viwete, wanafunzi wapo, lakini stili wameona viwete wanatembea, hawakusadiki kwamba Yesu anaweza kufanya hii kitu. Roho Mtakatifu hakuwemo ndani yao, japo walikuwa ni wanafunzi wa Yesu na muda wote wako naye. Lazaro alifufuliwa, ni Yesu alimfufua. Na Yesu alienda, alifanya, alisema si kwa nguvu zangu bali ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yote hayo aliona, lakini finally bado hakusadiki kama Yesu ni mwana wa Mungu na anaweza akafanya. Ni wanafunzi wake. Yesu amebadilika mbele yao. Lakini bado hakusadiki kwamba huyu ni mwana wa
Mungu.
Upo hapa ni mwanafunzi kweli wa Nabii Esther. Jiulize na ujihoji, Roho Mtakatifu yuko ndani yako na anakaa na wewe?
Tusaidie mwana nabii.
Ibada ya Jumapili ni ibada special. Mama ndio atatuhudumia hapa. Lakini tusipokuwa kwenye utakatifu, hata hiyo kuambiwa ya utamu, hautamu hautakuja kwako. Usipokuwa mtakatifu. Utakatifu ndio kila kitu. Unaweza kalamba asali siku 7 zikaisha. Ukaja hapa mama akamalizia unabii, lakini bado yale machungu yakawa makali zaidi ya mwanzo hata kabla hujalamba asali. Uite manabii feki. Na nabii wako feki. Madhabahu imeshakuwa feki. Feki umeutengeneza wewe mwenyewe kwa sababu utakatifu haupo ndani yako, ndio imetengeneza kila kitu chini ya jua ni feki kwenye maisha yako. Kwa sababu wewe ni feki, utapata mwanaume feki, watoto tukawapata feki, Roho Mtakatifu hayuko ndani yako.
Amen.
Ili uwe na nguvu ya Roho Mtakatifu na kushinda majaribu yote ama tatizo lolote la kukumbana na wewe, kuna vitu vichache lazima uvifanye, vichache vichache sana, yamkini ukivifanya vitasababisha Roho Mtakatifu akakaa ndani yako kabisa. Tambua wewe ni nani na simama katika kusudi la Mungu alilokuitia. Tambua nabii yupo hapa si kwa nguvu zake, bali ni kwa uwezo tu wa nguvu za Mungu, na amemweka hapa ili sisi tupate kuishi maisha ambayo Mungu amekusudia sisi tuishi kwenye hayo maisha.
Aha. Yes. Amen.
Na kingine, hakuna mtu aliyezaliwa chini ya jua bila kusudi la Mungu. Kila mtu ana kusudi lake maalum la Mungu. Ila tukichafua hii miili yetu, utakatifu ukiondoka, hauwezi ishi kusudi la Mungu, utaishi matakwa yako. Ndio hapo kuna kupata machungu, shida, Balaa na mikosi kukufuata kila siku iitwapo leo. Andika pointi hizi zikusaidie.
Amen.
Ya kwanza, thank you Jesus. Pointi ya kwanza, andika maisha matakatifu. Hiyo nimeshaizungumzia. Maisha matakatifu yanasababisha Roho Mtakatifu aishi na kukaa ndani yako. Pointi ya pili, iandike hii: kusifu na kuabudu katika roho na kweli. Kusifu na kuabudu katika roho na kweli. Pointi ya tatu, kusoma neno la Mungu kwa bidii. Kusoma neno la Mungu kwa bidii. Pointi inayofuata namba 4, maombi, kama tutakavyokuwa nayo hivi leo, kudai Mungu atusaidie, Roho Mtakatifu aliyetuacha aturudie, ili tuweze kupokea kile ambacho mama amekusudia tukipokea, na kwa neema ya Mungu tunaamini hakika tutakipata kama vile Mungu alivyo, tukiomba kwa imani na tukiamini. Naomba unipe mstari wa 19, my brother Pastor Emmanuel. Waamuzi hiyo hiyo, nipe mstari wa 19 hapa. Mstari wa 19 inasema, Roho wa Bwana akamjia juu yake kwa nguvu, naye akatelemkia Ashkelon, akapiga watu waume 30 katika watu hao Wafilisti hao, na kuzitwaa nyara zao na kuwapa hao walio kitambua kitendawili mavao yao. Hasira zake zikawaka, naye akakwea kwenda nyumbani kwa baba yake. Hapo awali nilisema nguvu ya Roho Mtakatifu inakusaidia wewe kushinda tatizo lolote. Acha niiweke hii, tatizo lolote ama jaribu lolote linapoamka ama linapotokea mbele yako. Adui yako yoyote, ukiwa na Roho Mtakatifu, Mungu atakupa mbinu za kumshinda adui yako. Sawa sawa. Kwa nipende kukutia moyo, acha niseme, nipende kukutia moyo kitu kimoja. Ruhusu Roho Mtakatifu aingie kwenye maisha yako na atawale maisha yako. Fanya yeye ndio kiongozi wa kila kitu kwenye maisha yako. Utafanikiwa sana. Lolote litakalotamkwa kwenye madhabahu ya PMIC utakuwa wa kwanza wewe kulipokea na litatokea, ikiwa tu Roho Mtakatifu yupo anaishi ndani yako. Utembee naye, awe mshauri wako, msaidizi, mfariji, na ukiamini madhabahu ya PMIC ipo kukuinua zaidi na kutimiliza lile lengo ama kusudi ambalo Mungu ameliweka kwenye maisha yako.
Amen.
Adui yako yoyote asikupe shida. Ikiwa unapitia kwenye hali yoyote, isiwe shida. Amini tu Roho Mtakatifu, na ikiwepo madhabahu ya PMIC Mamre imesimama kwa ajili ya wewe, na ukiamini madhabahu Kilimanjaro ipo kwa ajili yako, na ukiamini tu kuna nabii mke aliyewekwa Kilimanjaro, maisha yako yatabadilika, hayatakuwa kama mwanzo yalivyo. Unamhitaji Roho Mtakatifu awe atawale maisha yako, awe kiongozi wako, awe mwalimu wako, awe mwongozi wako, awe kila kitu kwenye maisha yako, ili tu lile ambalo Mungu amekukusudia ulipate katika maisha yako iwe rahisi, kwa uwepesi ulipate bila kutumia nguvu yoyote.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Unaweza ukasimama ukahubiri sana, ukaona watu wamebarikiwa, kumbe hakuna yale ujumbe wako haukuwa na Roho Mtakatifu kabisa.
Yes. Ndio.
Ukaona watu wameruka juu, ukaona watu wamerusha na pesa, lakini issue sio kutupa pesa madhabahuni. Je, watu wamehudumiwa kwa ule ujumbe wako? Wanaweza wakaruka, wanaweza wakafanya hiki na hiki, lakini kumbe ujumbe wako haukuwa na Roho Mtakatifu ndani.
Ndio.
Wamesisimka tu na wao wamesisimka, lakini lile kitu ambacho Mungu amekusudia hakitafanikiwa kwa sababu tu umesimama kama wewe. Roho Mtakatifu hakumruhusu wewe ufanye vile ambavyo unataka kufanya. Watu wataondoka tu vile wamekuja na watarudi vile vile walivyoingia.
Yes. Amen.
Tunahitaji Roho Mtakatifu sana kwenye kila kitu, hasa Mwaka huu umetamkwa ni mwaka wa baraka, mwaka wa kuinuka, mwaka wa kuangaza, mwaka wa nini, kila kitu.
Oh yes. Amen. Yes. Ndio.
Lakini tusipokuwa na Roho Mtakatifu ndani, ile itakuwa ni kelele, na utaona Mungu amedanganya tu. Utaona nabii ameinuka hapa kusisimua watu. Mungu wa madhabahu ya PMIC hadanganyi wala hajawahi sema uongo.
Kweli. Ndio.
Atabaki yeye yule jana na leo na hata milele, ila anabadilika pale watu wanapobadilika. Ukiingia uasi, naye lazima atakuasi. Ukiingia uasi usiwe na Roho Mtakatifu ndani, naye lazima atakuacha. Ahadi za Mungu zitatafuta tu wale watu wanaokaa katika matendo ya Mungu na kukaa katika utakatifu na kudumu katika wokovu maisha yao yote. Baraka zote ambazo tumeahidiwa zile sita 2020, giza halitaingia ukiwa tu na Roho Mtakatifu. Na ukisikia madhabahu inataka nini, baraka zote na ahadi zote sita utazipata ikiwa tu Roho Mtakatifu. Kutozoea nabii, kuwahi kanisani, kutoa sadaka zako bila kuangalia fulani anasema nini, kusikiliza maadui wanafanya nini.
Yes. Ndio. Sema. Ndio.
Lakini unajua tu Mungu amenileta PMIC kwa kusudi moja tu. Hapa ndipo baraka zangu zilipo, hapa ndipo uponyaji wangu ulipo, hapa ndipo baraka zote zipo, watoto wangu wapo, ndoa yangu ipo, mke wangu yupo, biashara yangu ipo, utasa unaondoka, miujiza inatokea, uponyaji wangu upo.
Ndio. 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 Amen. Yes. Ndio. Ndio. Amen.
Lolote ambalo nalitafuta kwenye maisha yako, utakatifu wako uwe ngao na kinga, ili Bwana akupeleke kule ambapo umekusudia. Hautaita nabii feki, hautaona madhabahu feki, ikiwa tu unaishi na kutumikia kusudi la Mungu lile ambalo Mungu ameona wewe ulitumikie. Heshimu nabii, usichukulie poa nabii zozote ambazo zinatoka hapa. Yesu mwenyewe alisema si kwa akili zangu, na mama anavyofanya vile ni amechaguliwa kwa neema tu ya Mungu kumwakilisha yeye hapa duniani. Kwa hiyo tunapoona nabii hapa, si kwamba nabii mke ameingia, si kwamba dada Esther ameingia, si kwamba yule dada mweupe ameingia.
Hapana. Hapana.
Roho Mtakatifu akiwepo ndani yetu, itamuia yeye pia rahisi kusimama hapa na watu wote wakapokea, kwa sababu tuna Roho Mtakatifu na tuko connected na madhabahu ya PMIC.
Yes. Sema nabii. Ndio. Amen.
Yeyote akisema tu can I prophesy, kuna watu wanapokea hata kabla hajakisema. Jua tu nabii anapoingia hapa ni hatima yako, na hakuna chochote kitakuwezesha kufahamu hilo mpaka Roho Mtakatifu ndani yako aseme hii ni hatima yako, hii ndio ndoa yako, hii ndio mume wako, hii ndio biashara yako, hii ndio huduma yako, huu ndio mtoto wako, huu ndio kila kitu.
Amen. Amen. Ndio. Yes. Amen. Amen. Yes.
Ukitambua hivyo, lolote utakalolidai ama mtu yoyote atakapokanyaga, huo utamu ambao umetabiriwa utatokea kwenye maisha yako. Machungu yataondoka, misiba itaondoka, aibu itaondoka tu ukiwa na Roho Mtakatifu akufunulie hayo zaidi ya vile ambavyo unawaza.
Ndio. Amen. Ndio. Amen. Preach anyone.
Iko hivyo. Roho Mtakatifu tukubali tumemfukuza na tuishi kwenye maisha matakatifu. Si zinaa tu ndio inafukuza Roho Mtakatifu, hapana. Kuibaji zaka wenyewe unafukuza Roho Mtakatifu, kwa sababu hilo ni agizo, sio ombi. Kusengenya ndugu yako, kulipa nauli 100 kitu kwa siri, tayari imesha kumonita, tayari imesha kuona. Usisubiri mpaka kwambia wewe fulani ulifanya hiki. No, leo tunamhitaji Roho Mtakatifu sana zaidi, ili akisimama mama yangu Nabii Esther, ibada ya Jumapili, watu wote wahudumiwe kama Mungu alivyokusudia.
Amen. Yes. Ndio.
Na tuombe Mungu sana tuwe na nafasi, na mama yangu Nabii Esther apate nafasi na kibali kutuhudumia sisi siku ya Jumapili.
Amen.
Tunahitaji Roho Mtakatifu sana.
Amen.
Tembea katika utakatifu kuanzia sasa, usijihesabie haki.
Amen.
Yamkini mmoja ameteleza kwa hivi, wewe umeteleza kwa nafasi yako. Tusijae kuhukumu watu, hukumu iko kwa Mungu peke yake na madhabahu. Basi aliyeteleza jana, ipo neema. Ndio maana leo tunaomba Roho Mtakatifu aturudie tena. Yamkini Roho Mtakatifu aliondoka tayari kitambo ndani yake, ndio maana akaanza kufanya vitu, aidha vikachafua madhabahu, aidha vikachafua nabii, aidha vikachafua kanisa.
Yes.
Ni kwa sababu tu hakuwa na Roho Mtakatifu Anayemshtua wewe, ujinga unataka kufanya, Mungu hapendi na mimi sipendezi nao, kwa sababu mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Ndio.
Tukishalitambua hiyo, tunamwambia Baba Mungu wa Nabii Esther, rudisha utakatifu wako, Roho wako Mtakatifu arudi tena kwenye maisha yetu, ili tu tuhudumiwe mwaka usio wa mashaka, tusienende kwa machungu, tusienende kwa shida.
Ndio. Amen. Yes.
Wakilia nje wao, sisi hatutalia, kwa sababu Roho Mtakatifu ametuconnect na madhabahu ya PMIC, ametuconnect na madhabahu ya PMIC na wingu la kinabii la PMIC.
Amen. Yes.
Watahangaika wao, lakini sisi hatutahangaika.
Amen.
Watapata shida wao, lakini sisi hatutapata shida.
Amen.
Ndoa zao wataachana, lakini sisi hatutaachana, kwa sababu tu Roho Mtakatifu tayari ametua kwenye maisha yetu, ndani yetu, na madhabahu ya PMIC.
Amen.
Kishaona hili, lolote tutakaloliomba na tutakalolisema, na mama yangu Nabii Esther atakalolisikia lolote kutoka kwa Mungu, atakuwa tayari na uwepesi wa kulisema, kwa sababu tumeshatengeneza na kumruhusu Roho Mtakatifu atawale maisha yetu tena upya, na utakatifu na wokovu uingie kwenye maisha yetu.
Amen. Thank you.
Sidhani kama tunaelewana hapo.
Amen.
Ukiwa na Roho Mtakatifu utajua nafasi yangu ni mimi nisimame ipi. Mimi kama mwenyekiti wa vijana nisimame. Mimi kama mwenyekiti wa wanawake nisimame. Mimi kama katibu wa hivi nisimame. Mimi kama praise niende muda husika. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndiye kila kitu katika maisha yetu, na kwa lolote tunalolifanya yeye ndio tunamhitaji awe kiongozi wa maisha yetu.
Amen.
Lazima uwe na hofu.
Amen.
Huyu mwenzako ni kama wewe.
Amen.
Ukitaka yeye aachwe, utaachwa wewe katika jina la Yesu.
Yes.
Usipokuwa tuna Roho Mtakatifu. Nashukuru kwa sababu umesema amina.
Sema mwana nabii.
Tuwe na hofu ya Mungu. Kuona mwenzako ameharibu, basi usichukulie advantage ya kutaka yeye ndio aondoke kabisa ukae wewe. Ni utoto na huo ni wazimu wa akili, wala Roho Mtakatifu hayupo ndani yako.
Ndio. Yes.
Biblia yenyewe inasema mtu akianguka bado Mungu ana nafasi ya pili. Na pia kwenye hiyo utakatifu pia wewe ukishasimama usichukulie pia ni neema ipo, nitaanguka leo tena kesho tainuka.
Amen.
No, kuna wakati Mungu amechoka, anachoka. Yeye ni Mungu pia ana wivu. Hekalu lake hataki lichanganywe na kitu chochote.
Kweli. Ndio.
Tuishi katika maisha matakatifu. Hakuna baya lolote litatupata wala kutushika katika jina la Yesu.
Amen.
Simama juu kwa mikono yako, kwa miguu yako.
Thank you, Jesus.
Majira haya tutatumia muda huu kuomba.
Yes. Amen.
Roho Mtakatifu na nguvu za Roho Mtakatifu zitujilie, zitushukie, na roho ya wokovu.
Amen. Amen.
Nabii, ulisema mwanakwaya mwenzako, ulisema mwenyekiti, ulisema kiongozi mwenzako, we ukaona uko sawa. Lakini mwambie Mungu jioni ya leo, majira haya nataka ushirika na wewe Roho Mtakatifu, ili nifike kule ambapo umekusudia.
Amen.
Nyanyua mikono yako juu.
Thank you, Jesus.
Mimi nataka ushirika na wewe, wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, mimi nataka ushirika na wewe, wewe Roho.
Nataka mimi nataka
Fungua midomo yako, imba wimbo kwa kumaanisha.
Roho,
Mimi nataka ushirika na wewe, Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Mimi nataka ushirika na wewe.
Mimi nataka Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe.
Mimi nataka
Yangu.
Sauti yako, ee Mungu wa mama yangu Nabii Esther.
Mungu mama yangu Nabii Esther.
Majira haya tuko mbele ya uso wako.
Majira haya tuko mbele ya uso wako.
Tumesikia neno lako kutoka madhabahuni kwako.
Tumelisikia neno lako kutoka madhabahuni pako.
Kwamba unahitaji ushirika mpya na sisi.
Kwamba unahitaji ushirika mpya na sisi.
Roho wako Mtakatifu awe makao katika maisha yetu.
Roho wako Mtakatifu aweke makao katika maisha yetu.
Aishi ndani yangu.
Aishi ndani yangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Fungua midomo yako, omba prayer point hiyo.
Katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Wacha Roho wako Roho uwezo
Ee Mungu wa mama yangu Nabii Esther. Bwana, tunalibariki jina lako kwa majira haya na wakati huu ambao umetupa. Ninalipenda jina lako na kuliheshimu. Bwana, tuko mbele za uso wako. Tuko mbele za madhabahu ya PMIC. Tunahitaji neema yako, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji kibali chako kipya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, yamkini tulifanya mambo ambayo yakafukuza Roho wako Mtakatifu katika maisha yetu, lakini majira haya Bwana tunatubu na kuomba rehema. Bwana, tunahitaji Roho Mtakatifu akaishi katika maisha yetu katika jina la Yesu. Bwana, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Bwana, ninamhitaji Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Tembea, omba, piga makofi, uombe, mwambie Baba, ninaomba Roho wako Mtakatifu tena katika maisha yangu. Mwambie Bwana, ninaomba Roho Mtakatifu katika maisha yangu tena. Mwambie Baba, ninakuomba Roho wako Mtakatifu katika maisha yangu. Bwana, ninaomba Roho Mtakatifu, ninaomba maisha matakatifu katika jina la Yesu. Omba, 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 mwambie Bwana, ninahitaji Roho wako Mtakatifu tena. Ruhusu Roho Mtakatifu atawale maisha yangu. Mwambie Bwana, ninahitaji maisha mapya. Mwambie Jehova, ninahitaji Roho Mtakatifu atawale maisha yangu, atawale mawazo yangu, atawale huduma yangu.
Bwana, ukae ndani yangu, tawala fahamu zangu, tawala roho yangu, tawala nafsi yangu, tawala mwili wangu.
Mwambie Baba, ninahitaji Roho Mtakatifu. Bwana, ninahitaji Roho Mtakatifu. Bwana, ninahitaji nguvu za Roho Mtakatifu.
Ewe Roho wa hekima, ewe Roho wa maarifa, ewe Roho wa Bwana, Roho usemaye kweli ya Mungu, Roho utukae Baba, ambaye tunaingia kwa wewe, ambaye ni mshauri wetu, ambaye ni mwalimu wetu,
Nimechoka kuhudumu katika ibada ambazo hazina Roho Mtakatifu. Bwana, ninahitaji Roho Mtakatifu. Bwana, ninaomba Roho Mtakatifu. Bwana, ninaomba ukanijilie tena. Ninahitaji Roho Mtakatifu. Bwana, tuwezeshe, wezesha wanao Jehova. Bwana Mfalme, tunahitaji Roho Mtakatifu.
wako Roho Bwana, ndani yangu kusaka robo kondorobosa lesha kamakatore rabloko makanda yamakanda rabasukete upende Mtakatifu, hekima, roho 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 wa ukubwa, roho wa uchaji wa Mungu, roho wa maarifa, roho wa upendo, roho wa amani, roho wa imani yamakanda ramakanda ramakanda rebokono rebosaka leshaka makatona jana yangu nakugusa, jana yangu Mungu, wewe Roho Mtakatifu wa Bwana, nakuhitaji ndani yangu, nakuhitaji ndani yangu, nakuhitaji ndani yangu, wewe Roho Bwana, ukikaa kwangu hakuna makosa, ukikaa kwangu hakuna masuri, ukikaa kwangu hakuna dhambi.
Sikia maombi yetu. Bwana, nahitaji Roho Mtakatifu. Bwana, ninahitaji Roho Mtakatifu. Ninahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Popote ambapo nilitenda nikakukwaa, nikamfukuza Roho wako Mtakatifu, Bwana, ninaomba kaniwezeshe. Ninamrejesha Roho Mtakatifu. Bwana, ninaomba kanirudishie tena Roho Mtakatifu. Bwana, ninaomba kaniwezeshe katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu ninamhitaji. Roho mshauri ninamhitaji katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba kanisikie. Bwana, ninaomba kasikie maombi yako. Bwana, sikia wanao. Bwana, kasikie maombi yetu katika jina la Yesu. Baba, tunahitaji Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Tunahitaji Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Ninahitaji Roho Mtakatifu kwa huduma ninayoifanya. Ninahitaji Roho Mtakatifu kwa vijana hawa. Ninahitaji Roho Mtakatifu kwa wamama wa kanisa hili. Ninahitaji Roho Mtakatifu Bwana upya kwa baba wa kanisa hili. Bwana, ninahitaji Roho Mtakatifu.
Remakate remashakato Roho Mtakatifu wa Bwana, karibu ndani yangu, Roho Mtakatifu wa Mungu, karibu ndani yangu, karibu Roho Mtakatifu, fanya ushirika na mimi tena.
Achilia nguvu zako, achilia roho za nguvu, Roho, achilia Roho Mtakatifu, achilia Roho Mtakatifu, achilia nguvu zako Bwana, achilia malaika zako, achilia malaika zako Bwana, achilia malaika zako.
Nakuhitaji, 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 nakuhitaji Roho Mtakatifu, nakuhitaji ndani yangu.
Omba, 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 mwambie Bwana, ninahitaji Roho Mtakatifu, ninahitaji Roho Mtakatifu akawe kiongozi wangu, akawe miujiza wangu.
Yamakanda rabazeketoya resaka makanderebo remakanda rabazekete.
Bwana, ninamhitaji Roho Mtakatifu. Bwana, tunahitaji kanisa lako, tunahitaji Roho Mtakatifu, tunahitaji Roho Mtakatifu kwa kanisa lako, tunahitaji Roho Mtakatifu kwa watu hawa.
Roho Mtakatifu fanya makao yako kwenye maisha yangu.
Bwana, Roho Mtakatifu akaingie ndani yangu, Ninamrejesha katika jina la Yesu.
Isokotorimakanda
Bwana, ninamhitaji Roho Mtakatifu. Everybody open your mouth and pray. Mwambie Roho Mtakatifu afungulie tena upya.
Roho Mtakatifu, Bwana Bwana, Roho Mtakatifu kwangu upya tena, fanya badiliko kwako.
Mwambie Roho Mtakatifu aingie tena upya kwa maisha yako. Aingie upya tena katika maisha yako. Maana mwili wako ni hekalu la Roho wake Mtakatifu.
Lebosekete kandarabazeketoria yazaka maganda ribloko makanderebo, fanya maisha yangu yawe mapya tena katika jina la Yesu.
Bwana, ile nguvu uliyoiachilia wakati wake ukihudumu, wakati wa Pentekoste, Bwana tunahitaji. Bwana ninahitaji nguvu hiyo, ninahitaji kwa kanisa lako Bwana, tunakuhitaji katika jina la Yesu.
Lizakabakatoria ramakandarabasekete rimakanderebokato Nakuhitaji Roho Mtakatifu, nakuhitaji Roho Mtakatifu kwa uweza wako nakuhitaji, kwa nguvu zako nakuhitaji.
Tunahitaji nguvu ya Roho wako Mtakatifu. Bwana ituhudumie, Bwana itushukie majira haya, gusa kila mmoja mmoja wetu katika jina la Yesu. Jesus, Roho Mtakatifu tunakuhitaji.
Ribokondereboza yazaka maganda ribloko makanderebo ramasekete masanda bosekete ribloko makanderebo rabloko makande rimakanderebo sekete.
Roho Mtakatifu tunakulilia. Roho Mtakatifu ingia kwa upya ndani yangu, ingia kwa upya kwa kanisa lako katika jina la Yesu. Bwana tunakuhitaji. Roho wako Mtakatifu tunakuhitaji katika jina la Yesu. Bwana sema na kanisa lako, rejesha tena nguvu za Roho Mtakatifu.
Ndani yangu Bwana, njoo ndani yangu Roho Musa, ndani yangu Roho akili, ndani yangu Roho maarifa, katika jina la Yesu.
Kanisa omba, fungua midomo yako, omba, mwambie Bwana tuumbie roho mpya, tutengeneze tena upya, tujalie tena upya, tushukie tena upya.
Kwangu Roho Mtakatifu, kwa uwezo na kwa nguvu na mamlaka yako.
Roho Mtakatifu atujilie tena upya.
Ribo seketeri masanda rabloko makanderebo rama zakatori makanda rabloko makanderebo rima zakatori masanda yakanderebo zaka uweza wako jana upya jina la Yesu, jana Yesu tena kwa upya.
Omba mtu wa Mungu, mwambie Bwana ninakuhitaji. Roho Mtakatifu ninakuhitaji. Shukia wanao, shukia kanisa lako, shukia watu wako, shukia wana wa nabii, rudisha kwa wachungaji, kwa viongozi wote, rudisha kwa kwaya. Tunahitaji Roho Mtakatifu, tunakuhitaji Roho Mtakatifu, tunahitaji nguvu zako Mfalme, tunahitaji Roho wako Mtakatifu.
Roho Mtakatifu wa Mungu ujane yetu
Shuka kwa mama yule, ingia kwa baba yule, ingia kwa kijana yule.
Nakuhitaji Roho Mtakatifu
Jesus, Bwana Roho wako Mtakatifu aingie tena upya katika maisha yetu, aingie tena upya kwa kanisa lako, aingie tena upya kwa Tanzania.
Nakuhitaji kwa uweza, nakuhitaji kwa nguvu, nakuhitaji mamlaka, na kwa uwezo wako.
Roho wako Mtakatifu Bwana atujilie tena, atuvuvie tena upya katika jina la Yesu. Bwana tuvuvie upya, nguvu zako zitushukie tena upya.
Bwana, tupate ndani yetu, jaa upya ndani yetu kwa uwezo wako katika jina la Yesu.
Badilisha kanisa lako Bwana, badilisha vijana, badilisha watu wote Bwana, tukurudie wewe katika jina la Yesu.
Rima sanda rima kanda bakatoria rama kandere kata nakuhitaji Roho Mtakatifu ndani yangu nguvu zako kwako katika jina la Yesu.
Bwana tunakuhitaji, nguvu za Roho yako Mtakatifu zitushukie katika jina la Yesu. Everybody pray. Bwana tunakuhitaji.
Ya bloko makanderebo rama kanderebo zakato libo zakatari makanda yaba kuloko makatoria rima zakatari makanda.
Asante Mfalme, asante Mungu mwaminifu, asante Mfalme.
Roho Mtakatifu wa Mungu, wako wako mamlaka yako uso wako jina la Yesu.
Bwana, asante kwa Roho wako Bwana, asante kwa nguvu zako Bwana, tunakuhitaji. Sikia maombi ya mama yule, sikia maombi ya kijana yule, sikia maombi ya baba yule, sikia maombi ya kwaya, sikia maombi ya praise team. Bwana tunakulilia, sikia maombi ya wachungaji, wanahitaji Roho Mtakatifu.
Ndani yangu ndani yangu Yesu
Sikia maombi ya wana wa nabii, tunakuhitaji Bwana, ukatujilie upya katika huduma tunazozifanya, ukatujilie upya kwa ajili ya kazi yako, ukatujilie upya Bwana na nguvu zako.
Mtakatifu, katika jina la Yesu, rejesha damu Yesu wako zako mamlaka yako na kwa uwezo wako Bwana wako
Tunakuhitaji Mfalme, tunahitaji ile nguvu iliyomfufua Yesu kutoka kwa kaburi, iliyomfufua Lazaro kutoka kwa mauti. Bwana tunakuhitaji, tunahitaji ile nguvu iliyokutana na mwanamke Msamaria kisimani. Bwana tunakuhitaji, tunakuhitaji wanao. Bwana rudisha nguvu zako, tunakuhitaji wewe Mfalme na nguvu zako. Tunakulilia jioni ya leo, tunakuhitaji majira haya. Jesus, tunahitaji Roho yako Mtakatifu, tunakuhitaji Mfalme. Shukia mama yule, shukia mchungaji yule, shukia baba yule, shukia wana wa nabii, shukia praise team, shukia kanisa lako Bwana, tunakuhitaji, tunahitaji Roho yako Mtakatifu. Bwana shukia wanao Bwana, malaika wawaguse, nguvu ya madhabahu ya PMIC tunahitaji tena upya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana tunakuhitaji katika jina la Yesu.
Amen.
In Jesus. Ukiwa bado kwenye uwepo wa Mungu, mwambie Bwana, tunaomba juu ya kanisa lako, achilia moyo wa ibada kwa kila mmoja mmoja wetu.
Amen.
Wasione kukaa nyumbani katika kipindi hiki ndio majibu yao. Mwambie Roho Mtakatifu, achilia nguvu zako, waguse watu wote walioko nyumbani.
Na wale wanaotufuatilia majira haya, kila mmoja awe na moyo wa ibada, aumbiwe moyo wa ibada ndani yake, aumbiwe moyo wa ibada katika maisha yake.
Ribo Rimashana Ribo Kondorebo Makanda Ribo Kondoraba Sekete.
Ombea, fungua midomo yako. Baba, tuko katika madhabahu yako, tunaomba juu ya maisha yetu, ninaomba juu ya kanisa lako Bwana, ninaomba roho ya ibada iliyoondoka katika maisha yao Bwana ukairejeshe katika jina la Yesu.
Roho ibada tunakuhitaji ndani yetu, tunaomba kwa juu ya kanisa lako Bwana, wachilie roho ya ibada, roho ya hekima, maarifa, roho ya ibada acha ndani yetu katika jina la Yesu. Yesu, roho ya ibada acha kwetu Bwana, acha roho ya ibada kashuke kwetu katika jina la Yesu.
Bwana ukairejeshe tena katika maisha yao moyo wa ibada, moyo wa kukuabudu wewe, moyo wa kukutaka wewe, moyo wa kukupenda wewe, moyo wa kumsikiliza nabii, moyo wa kusikiliza madhabahu.
Roho ya ibada, roho ya kucha wewe, acha ndani yetu. Roho ya kutaka madhabahu, roho ya kwenda madhabahu yako Bwana, roho yako itulie katika jina la Yesu.
Bwana ninaurudisha katika jina la Yesu. Ninaomba kwa kanisa lako Bwana, popote walipo na wale wanaotufuatilia majira haya live, Bwana ninaomba Roho wako Mtakatifu akawarudishie tena roho ya kukuabudu wewe, roho ya ibada, roho ya kukutafuta wewe.
Kwa uweza Bwana, kwa nguvu na kwa Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu. Nakupa roho ibada, roho wako Bwana uweza katika jina la Yesu.
Maana katika madhabahu hii kuna majibu ya maswali yetu, maana katika madhabahu hii kuna uponyaji. Omba mtu wa Mungu, omba bila kuchoka, pray without ceasing.
Wacha wako Mtakatifu
Bwana tunakuhitaji, tunahitaji roho ya ibada, tunahitaji moyo wa ibada katika maisha yetu, tunahitaji moyo wa ibada katika kanisa lako. Yamkini kuna mahali ilifika tukakata tamaa, tukaona wewe hausemi tena, tukaona wewe hauzungumzi tena, kwa sababu ya tabia zetu, kwa sababu ya maneno yetu machafu.
Wacha ibada aje Bwana katika jina la Yesu. Roho wako ibada, roho wako hekima, roho wako maarifa,
Bwana tunaomba Roho wako Mtakatifu akatujilie, akaturudishie tena upya moyo wa ibada, moyo wa kumpenda mama yetu Nabii Esther, moyo wa kuipenda madhabahu, moyo wa kutumika katika madhabahu, moyo wa kutumikia madhabahu.
katika jina la Yesu. Tunaomba roho ibada mama yetu, tunaomba roho ibada Bwana, hudumia kanisa lako kwa uwezo wako, hudumia kanisa lako, nguvu ya maombi ishuke ndani yetu katika jina la Yesu.
Bwana tunaomba ukarudishe nguvu ya mwanzo ikaturejelee tena, moyo wa ibada kwa kanisa lako Bwana ukaturejelee katika jina la Yesu.
Remakandarabazekete reshakamanderebo remakandarabakatora acha roho wako ibada ashuke ndani yetu katika jina la Yesu.
Bwana tunaomba ukaachilie tena kwa upya moyo wa ibada kwa vijana hawa, kwa vijana hawa, kwa baba hawa, kwa wanawake hawa, kwa kanisa lako katika jina la Yesu.
Rebokonderebo zakatoria leshakamanderebo zakata remakandarabakatora wacha roho ya ibada ishuke.
Achilia moyo wa ibada kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pray, pray everybody.
Tunaomba roho ya ibada Bwana, roho ya kukucha wewe, roho ya kukuabudu wewe katika jina la Yesu.
Asante Mfalme, asante kwa nguvu zako, asante Mungu wa mama Nabii Esther, asante Simba wa Yuda, asante, asante Mungu wa nalibariki jina lako Baba, asante kwa nguvu zako, asante kwa kuturudishia tena Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu.
Asante Mungu waweza, asante Mungu wa mamlaka, asante Mungu wa uwezo katika jina la Yesu. Barabakandaraba rabakandarabakatora reshakamakatora rebokonderebo ramazekete leshakamakando yamakandaraba remakandaraba leshakamakanda yablokomakande remakorozekete.
Bwana asante, asante kwa kibali kipya katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, turudishie tena moyo wa ibada katika jina la Yesu,
Roho wako wa ibada, roho wa kuichwa madhabahu kwa uwezo na kwa nguvu na kwa utiisho wa Roho wako Mtakatifu, aniachilie sasa katika jina la Yesu. Nipe kuielewa madhabahu, nipe kutambua madhabahu, nipe kuelewa ibada maana yake nini. Bwana, nikutumikie peke yako, nisije kwa maslahi, bali nikutumika katika roho na kweli, katika jina la Yesu. Naomba unipe roho ya ibada, roho wako wa ibada. Rabo sakatoria rimakanda rabakacho rashaka makanderebo sakata liproko makanderebo kachoria lasha makanderebo rabloko makachoria ramaseketori makanda ya bloko makanderebo rababababababababa ya
katika jina la Yesu.
Amen.
Sema Mungu wangu na baba yangu, Mungu wa mama yangu Nabii Esther, ninaomba Roho wako Mtakatifu akanifunulie kwa upya kazi zinazofanywa na madhabahu ya PMIC, uponyaji unaotendeka katika madhabahu ya PMIC kupitia nabii wako mama yangu Nabii Esther, na mataifa wote wajue kwamba Kilimanjaro kuna nabii mke ambaye unamtumia visivyo kawaida.
Mungu wangu na baba, Mungu mama yangu, ninaomba Roho yako Mtakatifu anifunulie kwa upya kazi zinazofanya na madhabahu ya Mungu. Naomba Mungu madhabahu kupitia nabii wa mama yangu nabii na mataifa wote watu wa Kilimanjaro ni una nabii ambaye unamtumia
Pray, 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 pray. Bwana, Mungu wa mama yangu Nabii Esther, ninaomba Roho wako Mtakatifu akanifunulie zaidi kazi ambazo zinafanyika katika madhabahu ya PMIC.
jina la Yesu. Imazana bakasete Bwana vole katika jina la Yesu. Roho wako kwa uwezo anifunulie kwa upya katika jina la Yesu.
Nipe kuiamini madhabahu, nipe kumwamini mama yangu Nabii Esther, nipe kumwamini nabii wako katika jina la Yesu.
Rashamana rabase rekabakana raba
Bwana, tunahitaji kuona ukimtumia mama yetu Nabii Esther kwa viwango vya juu zaidi.
hitaji roho wako atufunulie katika jina la Yesu.
Bwana, ukamfunulie Acha macho
Lesha kama kachora
Rabloko makanda yamakanda zekete le makande katoria zekete makanda yashaka bloko makande rebo zekete wakanda zekete.
yangu yakafunuliwe, acha akili zangu zifunguliwe, acha roho yangu ifunguliwe. Jinsi gani madhabahu ya PMIC inawatendea watu mema na jinsi unavyomtumia nabii wako mama yangu Nabii Esther, na kupitia yeye na kupitia mimi nikamseme mama yangu Nabii Esther vizuri, nikaizungumzie madhabahu ya PMIC vizuri, ili watu waendelee kufunguliwa katika jina la Yesu.
Bwana fungulia watu wako waielewe kwenye madhabahu katika jina la Yesu. Makanda zeketo ya makanda lema zekete tujalie kwa uwezo wako yama zeketo makanda rabloko makande rebo rema zeketo makanda.
Bwana, fungua hivyo ukatujalie tena katika jina la Yesu. Baba, ninalibariki jina lako Bwana, ninakuinua na ninakuheshimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. In Jesus.
Amen.
Tutaomba juu ya mama yangu Nabii Esther.
Amen.
Mungu ampe kibali cha kuhudumia watoto wake siku ya Jumapili kama alivyosema.
Amen.
Mama anatuombea sana muda mrefu, na sisi tuchukue japo dakika moja ama dakika mbili kumwombea kama alivyosema. Tunaomba Mungu wa mama yangu Nabii Esther amruhusu siku ya Jumapili aje atuhudumie. Ana neno kubwa sana kwa maisha ya kila mmoja mmoja wetu hapa.
Amen.
Omba prayer point hii, mwambie Mungu wa mama yangu Nabii Esther, ninaomba mruhusu nabii wako siku ya Jumapili hapa aje anihudumie na ahudumie kanisa lako, ahudumie dunia nzima wanaotufuatilia hapa live.
Amen. Amen. Amen.
Fungua midomo yako, sema: Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mama yangu Nabii Esther, tuko mahali hapa majira haya na wakati huu, mama yetu Nabii Esther anatuombea na sisi tunasimama tukiwa wanaye
Baba, katika jina la Yesu, Mungu mama yangu Nabii Esther, tuko mahali hapa majira haya na wakati huu, mama yetu Nabii Esther anatuombea, na sisi tunasimama tukiwa kama wanaye kumuombea.
kumwombea. Bwana, tunaomba achilia kibali chako,
Bwana, tunaomba achilia kibali chako,
umruhusu mama yangu Nabii Esther, umruhusu nabii wako aingie tena katika madhabahu hii na kunihudumia na kuhudumia kanisa lako.
umruhusu mama yangu, umruhusu nabii wako aingie tena katika madhabahu na kuhudumia na kuhudumia katika jina la Yesu.
Fungua midomo yako, piga makofi, uombe kwa kumaanisha.
Bwana, tunaomba Bwana kibali chako mama yetu Nabii Esther Bukuku, pe kibali chako mama yetu cha kuhudumia watu wako uwezo na mwaminifu kuhudumia na nguvu mamlaka katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mama yangu Nabii Esther, asante kwa majira haya. Mama yetu Nabii Esther yupo muda mrefu akituombea, hatuko naye hapa muda mrefu na anatuombea, anaombea kanisa lako, anaombea mama huyu, ananiombea mimi, anaombea familia zetu, anaombea hatima zetu zionekane, anaombea juu ya huduma zetu, anaomba juu ya maisha ya kila mmoja wetu.
Reba Bwana ruhusu Bwana acha tuhudumu madhabahuni pako katika jina la Yesu.
Bwana, tunaomba jioni ya leo mpe mama yetu Nabii Esther kibali, mruhusu Bwana tena aje katika madhabahu hii kutuhudumia katika jina la Yesu.
Rebo kodorobo shakatoria rabloko makanda lima zeketori makanda lishaka makanda yama kodorobo zekete yabo shakatori manderebo.
Bwana, tunakuamini na nguvu zako yupo utafanya katika jina la Yesu.
Uwezo na kwa nguvu uwezo na mamlaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mruhusu mama yangu Nabii Esther, mruhusu nabii wako.
Ruhusu Bwana manabii wako kuhudumia kanisa lako kwa uwezo wako na kwa nguvu zako katika jina la Yesu.
Tunaomba Bwana kibali chako juu ya madhabahu ya PMIC kwa Mungu wa mama yetu Nabii Esther. Mruhusu mama yangu Nabii Esther atuhudumie lile neno ambalo analo katika maisha yetu.
Kibali chako mama yetu ache kutuhudumia kwa uwezo wako katika jina la Yesu.
Bwana akaliseme na sisi tukawe na utayari wa kupokea na kusikiliza katika jina la Yesu.
Yesu kodoro makanda rama bazeketo rema shakala bakandoria rabloko makanderebo rama zeketo makanda yabloko makanderebo rama lishaga makanderebo rama zeketo makanda lishaga makanderebo yabloko makanderebo rama zeketo makanda atuhudumia kwa utukufu katika jina la Yesu.
Bwana ukamruhusu, Bwana ukamruhusu, Bwana ukampe kibali. Bwana, tupe kibali kwa nabii wako, tupe kibali kwa madhabahu. Tunayo mengi ya kusikia kutoka katika kinywa cha nabii wako, mengi tunayahitaji kutoka katika madhabahu ya PMIC. Yamkini ndio siku ambayo umeipanga mimi nionekane, mama yule ajibiwe, utamu uonekane katika jina la Yesu.
Tupe nafasi yako mwaminifu katika jina la Yesu.
Ninalibariki jina lako katika jina la Yesu.
Amen.
In Jesus name.
Amen.
Sema amen mara 7.
Amen.
Mara ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba.
Amen. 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 Amen.
Shout fire ya.
Fire, ya, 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 ya.
Ninatabiri na kutangaza katika jina la Yesu kwa maisha yako, maombi yako na ibada yako ya leo, Bwana ameisikia, na ninaamini katika jina la Yesu maombi haya yamepata kibali, na kwa nguvu za Mungu mama yangu Nabii Esther atasimama tena kwa mara nyingine kutuhudumia, ikiwa tu tumemtaka kwanza Roho Mtakatifu aingie tena upya katika maisha yetu.
Tabiri. Yes. Pokea. Ndio. Amen. Amen. Yes. Amen. Amen. Yes. Amen. Amen.
Ninakutabiria, naona tufuatilia live sasa, maombi yako yapate kibali na sadaka utakazozitoa katika madhabahu ya PMIC zipate kibali na maombi yako yajibiwe katika jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Amen. Amen. Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Amen. Yes. Powerful.
Amen.
Amen. Shika sadaka yako pale ulipo. Shika sadaka yako ya ibada. Shika sadaka yako ya ibada, na mimi nikubariki katika jina la Yesu. Amen. Shika sadaka yako pale ulipo. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa majira haya. Wanao wanapotoa sadaka zao zipate kibali kwako katika jina la Yesu. Na ibada hii siku hii ya leo ya maombi, Bwana ukajibu maombi yetu, na kupitia sadaka zao Bwana tukapate kibali kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Amen.
Amen. Karibu praise team, karibu.
Ewe Roho Mtakatifu, nakuomba uje kwangu, ukae ndani yangu tangu sasa hata milele. Ewe Roho Mtakatifu, nakuomba uje kwangu, ukae ndani yangu tangu sasa hata milele. Ewe Roho Mtakatifu, nakuomba uje kwangu, ukae ndani yangu tangu sasa hata milele. Ewe Roho Mtakatifu, nakuomba uje kwangu, ukae ndani yangu tangu sasa hata milele.
Atoe password ya kusikilizisha wewe Mrs.
Ewe Roho Mtakatifu, nakuomba uje kwangu, ukae ndani yangu tangu sasa hata milele. Ewe Roho Mtakatifu, nakuomba uje kwangu, ukae ndani yangu tangu sasa hata milele.
Amen, amen. Tuketi kidogo kwa matangazo. Mungu wa mamangu Nabii Esther akubariki. Na mwenye fungu la 10 utaliandaa. Nina matangazo machache hapa. Seli kesho zinaanza rasmi kama kawaida tulivyotangaza siku ya Jumapili juzi, na pasua mwana wa Nabii Kelvin atasimamia hiyo, na Marangu kutabaki na utaratibu ule ule, na seli zingine. KCMC Mariam amepangwa kusimamia seli hiyo siku ya kesho. Utaratibu wa kuvaa barakoa, maji tiririka na sabuni kunawa mikono uzingatiwe hilo. Lingine, siku ya Jumamosi kijana saa 4 kamili tutakuwa na mama yetu Nabii Esther hapa. Saa 4 kamili siku ya Jumamosi tutakuwa na mama yangu Nabii Esther. Ni special kwa ajili ya vijana. Usibaki nyumbani na wewe ulioko hapa. Mungu wa mamangu Nabii Esther akubariki. Kumkumbusha mwingine. Na siku ya Ijumaa ni Prophetic Mountain Prayer. Hii itafanyika ya tofauti na ni ya kwanza tangu tumekuwa na maombi ya muda mrefu juu ya hili janga linaloendelea la corona. Mama amekuwa akiomba na kanisa tukiwa tukiomba na pia taifa kwa ujumla tukiwa tukiomba. Lakini siku ya Ijumaa pia tutakuwa na maombi special na maandalizi ya ibada ya Jumapili ambaye mama atasimama hapa kutuhudumia sote. Basi itafanyika. Na hisi hujanielewa ungepiga makofi.
Amen. Basi ni hivyo, na siku ya Ijumaa tutakuwa tuko hapa sisi tukiomba na mama yetu Nabii Esther akiwa Mountain Prayer kule aliko, tutaconnect naye live akituhudumia hapa PMIC Mamre from Prophetic Mountain Prayer mama alipo, na sisi tukiwa hapa Prophetic Mountain Prayer PMIC Mamre, tutaconnect live na mama yangu Nabii Esther atatuhudumia. La msingi na la muhimu, kuanzia saa 9 kamili ndipo tutakuwa live na mama yangu Nabii Esther atahudumia watu wote wanaotufuatilia live, walioko nje wote wote, kila mmoja mmoja atamhudumia na kumtabiria wote walioko nje wanaotufuatilia. Unasikia tangazo hili kuanzia saa 9 kamili Ijumaa jioni, saa 9 kamili mama yangu Nabii Esther atakuhudumia wewe unatufuatilia kila siku, umekuwa pamoja nasi, na mama yangu Nabii Esther ameagizwa na Mungu akuhudumie live siku ya Prophetic Mountain Prayer siku ya Ijumaa. Na sisi ambapo tuko hapa tutahudumiwa pia live na mama yangu Nabii Esther Bukuku. So stay connected na imani yako ikufikishe kule ambapo Mungu wa mama yangu Nabii Esther amekusudia siku ya Ijumaa. Alika ndugu yako, rafiki yako, usikae nyumbani. Acha tusikilize kile ambacho mama yangu Nabii Esther anacho kwa ajili ya maisha yetu sisi sote. Mmebarikiwa na hili, mna furaha na amani. Maombi yako yamesikika kwa jina la Yesu. Sikia, maelekezo ya Jumapili ni haya. Utakuja na prayer point zako zile tatu ambazo uliambiwa uje nazo, sawa sawa, na utarudi na ile asali ambayo uliambiwa uje nayo, ikiwa ni siku ya saba. Mama yangu Nabii Esther ataachilia unabii kufanya ukamilisho wa utamu kwenye maisha yako na kwa kila kitu unachokifanya. Siku ya Jumapili, Prophetic Super Sunday, na maelekezo yake ni haya. Ikiwa pia ni Jumapili ya kwanza tangu tumekuwa na maombi ya muda mrefu, pia hatuko na mama yetu kipindi kirefu kidogo. Sasa ni hivi, Mungu ameruhusu mama aingie tena hapa kwa upya, na kila mmoja atapakwa mafuta, kila mmoja wetu hapa, kila mmoja, kila mtu atakayeingia hapa siku ya Jumapili atapakwa mafuta na mama yangu Nabii Esther yeye mwenyewe, si mwana wa nabii. Mama ndio atatuhudumia hapa katika madhabahu hii ya PMIC Mamre. Hivyo nakuomba ukiwa nyumbani, tunza sana utakatifu sana. Haya ilikuwa ni maelekezo juu ya ibada ya Jumapili, na kuwa connected sana na madhabahu. Usikose ibada ya Ijumaa, atatuhudumia live na watu wanaotufuatilia siku ya Jumapili, Prophetic Super Sunday ni hiyo. Mtu wa moto, mtu wa moto ndio programu ambayo tunatembea nayo siku ya Jumapili. Na mimi nimelifikisha hili kama nilivyoamriwa kulifikisha kwenu. Zingatia, saa 1 kamili ibada inaanza siku ya Jumapili. Usibaki nyumbani, ndugu zako, jamaa na marafiki zako wote uje nao. Prayer point zako tatu za nguvu, za nguvu. Usisahau na sadaka yako ya nguvu pia kwa ajili ya madhabahu ya PMIC, na ikiwa ni ndio tumeanza kuhudumiwa upya na mama yangu Nabii Esther Bukuku. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana ama nirudie? Tumeelewana? Amen. Mungu wa mama yangu Nabii Esther awabariki sana. Ninawapenda. Asanteni kwa kunisikiliza. Mwenye fungu la 10, karibu madhabahuni na mimi nitakubariki. Amen. Baba, asante kwa ajili ya mwanao. Asante, sadaka ikapate kibali kwako, na kila chanzo anachokifanya cha kumzalia kikamzalia matokeo makuu kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo, asiwepo alaye wala aharibuye yeyote chanzo cha uchumi wake. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nimembariki ikiwa mwana wa Nabii Esther Bukuku, afanikiwe katika maisha yake na madhabahu ikamkumbatie. Amen. Barikiwa Pastor. Amen. Simama pale ulipo kwa Kwa miguu yako, simama pale ulipo kwa miguu yako kwa kumheshimu Mungu, na mimi nitafunga. Usisahau, kwa mkono wa nabii alihifadhiwa, na kwa mkono wa nabii Israeli alikombolewa. Basi kwa mkono wa nabii siku ya Jumapili tutakombolewa na familia zetu zitahifadhiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, katika jina la Yesu ninakubariki na ninakutukuza. Umekuwa mwema sana katika maisha yetu. Asante kwa kuhudumia wanao wote katika ibada hii ya leo. Tutangulie majira haya tunapoondoka kuelekea majumbani na popote pale, uso wako na madhabahu ya PMIC ikawe nasi. Asiwepo adui aharibuye maisha yetu, ukatulinde, ukatupigania na kututetea mpaka tena siku tutakapokutana hapa siku ya Ijumaa, katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Acha wema wa Mungu wa madhabahu ya PMIC upite mbele yetu, na malaika wa ulinzi na ule uvuli wa kinemba unaomfunika mama yangu Nabii Esther utufunike sote, katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru na kuamini. Amen. Amen. Barikiwa. Mungu wa mama yangu Nabii Esther akubariki. Tukutane Ijumaa.
2020, the year of overflowing blessings.
Shalom.
Navuka na mama one. Oh yeah.